Liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، بالاتباع ما أمرنا الله به والاجتناب ما نهينا عنه من أفعال وأقوال، وقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awalan, kwanza kabisa najihusia pamoja na kuwahusieni tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwogope Allah ndugu zangu Waislamu, kwa kufuata aliyotuamrisha na kuacha aliyotukataza. Ndugu zangu, tuelewe pia kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndilo jambo ambalo tunatakiwa kuhusiana kila wakati, kila sehemu. Tunatakiwa kuhusiana juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kama tutaingia katika utekelezaji wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukamwogopa katika kauli zetu, tukamwogopa katika matendo yetu, hatutoingia kufanya matendo mabaya, lakini pia itapelekea tupate uzuri wa maisha katika dunia hii, tupate amani katika maisha haya, kwa sababu kila mmoja atakuwa na woga katika nafsi yake, kila mmoja atakuwa anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yamuddu yadahu ila ma ghairi halali ilaihi, hatonyoosha mkono wake kuchukua kile ambacho siyo haki yake, siyo halali yake, hatofanya chochote kile ambacho si haki kwake, kwa sababu anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukifikia katika hali kama hii, tutaishi kwa amani sana katika dunia hii, lakini kesho tutapata amani kubwa zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah tujalie sote tuwe katika wale wenye kumwogopa yeye kikweli kweli. Ndugu zangu Waislamu, ad-dunya qasir, ad-dunya qasira. Ndugu zangu, dunia ni fupi, dunia ni fupi, na haya ndio yatakuwa maudhui katika hutuba yetu ya leo. Dunia ni fupi, kila mmoja atoke baada ya kutekeleza ibada hii tukufu ya Ijumaa, atoke na aweke katika nafsi yake, aweke katika mawazo yake, katika ubongo wake kuwa dunia ni fupi. Mahma tala, vyovyote vile utakavyoona kuwa kama kuna kurefuka, Ukaona vile ilivyopambiwa dunia hii, vyovyote itakavyokuwa, inna dunya qasira, hakika dunia ni fupi sana. Ndugu zangu Waislamu, dalili ndogo tu ya kujua dunia fupi, mimi ninayezungumza, lakini pia wapo wengine ambao wanafanana na yale ambayo ninayoyaona mimi na ninayoyazungumza. Ukiangalia siku za nyuma, karibuni tu, sio zamani sana, angalia namna ulivyokuwa, halafu na leo jiangalie namna ulivyo. Utaanza kuona kuna baadhi ya mambo, baadhi ya viungo katika mwili wako vinaanza kupungua, hata utendaji wa kazi. Macho ambayo ulikuwa ukiwahi kuona yakiona kwa urefu zaidi, lakini leo macho hayo hayo hayawezi kuona umbali zaidi. Ukitoa simu leo hii, ukishika simu yako unaiangalia, macho kama unasinzia, unataka kutafuta uone maandishi yale yameandikwa nini. Lakini pia ukipita katika matembezi sehemu mbalimbali, tukiwa katika vyombo vya usafiri, utakuta wale makonda wanakwambia mzee, sogea pembeni. Ndugu zangu, hii ni dalili, hii ni dalili kuwa dunia ni fupi sana. Juzi tu ulikuwa ni kijana, ulikuwa ni kijana barobaro, kijana mwenye nguvu, ulikuwa una kila kitu, lakini leo tayari unaitwa mzee. Wama ba'da shuyukhi illa almaut, na hakuna baada ya uzee isipokuwa ni mauti. Hakuna baada ya uzee isipokuwa ni kutoweka katika dunia hii. Kullu man alaiha fan, kila aliyoko juu ya dunia hii, kila aliyoko juu ya mgongo huu wa ardhi ataondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atakayebakia ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndugu zangu, hii ni dalili kuwa dunia ni fupi sana, ni dalili kuwa kwa ufupi wake wa dunia hii tunaondoka. Umri umebakia kidogo, miaka 40, 45, 50, 60, umri umebakiza kidogo katika dunia yako, utaondoka wakati wowote. Ndugu zangu, kwa ufupi huu wa dunia, kwa ufupi huu wa maisha haya ya duniani, tunatakiwa tuwe makini sana ndugu zangu. Kama tuliteleza katika masiku yaliyopita, katika miaka iliyokupita uliteleza, ulikuwa legelege, hukusimama imara. Chukua mafundisho haya, chukua maamrisho haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kumbuka na utambue kuwa dunia ni fupi, jambo la kwanza. Lakini pili, chukua maamrisho ya Allah. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Allah anasema tafuta, tafuta, kama hukutafuta huko nyuma, kuanzia sasa tafuta na utumie kwa kila alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia kwa kila alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutafuta nyumba ya akhera, lakini usisahau fungu lako la duniani, na ufanye wema, wafanyie uzuri watu kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyokufanyia wewe. Ndugu zangu Waislamu, maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka kila mmoja wetu, kila mmoja wetu atumie kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Na hakuna kitu kitukufu zaidi, hakuna kitu bora zaidi alichopewa mwanadamu kama akili. Hakuna kitu kilicho bora zaidi kuliko chochote kile. Akili ndugu zangu, madamu tumepewa akili, akili zetu zikawa ni salama, zikawa ni timamu, tumepewa neema kubwa sana. Kwa akili tulizonazo hatuwezi kufanana na mnyama. Kwa akili tulizonazo hatuwezi kufanya yale yanayolingana na anayofanya mnyama.
Tutumie akili ambayo ndiyo neema kubwa aliyotupa wanadamu. Allah anasema tumieni hiyo, tumieni hicho ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupeni katika kutafuta nyumba ya akhera. Vipi tutatumia akili zetu katika kutafuta nyumba ya akhera? Ndugu zangu, kila mmoja mwenye akili salama anaamini kuwa amewekwa katika dunia hii na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anakubali kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye msemaji baada ya kumweka huyu mwanadamu katika dunia hii, ndiye msemaji wa maneno yale, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala sikuwaumba wanadamu isipokuwa wafate sheria zangu, watekeleze ibada zangu, wafuate walioamrishwa, waache waliokatazwa. Haya ndiyo malengo makubwa ya mwanadamu kuwekwa katika dunia hii. Tumia akili yako, nitumie akili yangu kuyatambua haya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuweka katika dunia hii kwa ajili ya kumwabudu yeye, kwa ajili ya kufuata sheria zake, kwa ajili ya kufuata yale aliyotuamrisha. Ndugu zangu, haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka kila mmoja ayatafute haya, ayafanye haya kwa ajili ya nyumba yake ya akhera. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutaka hivi? Allah ametutaka tufanye hivi kwa sababu Allah mwenyewe amekwisha sema, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah amekwisha sema nyinyi mmetokana na udongo mkaletwa hapa duniani, lakini itafika siku mtarudi katika udongo, mtarudi katika udongo na mtakuja kutolewa kwa mara nyingine tena kutoka katika udongo. Mnapotolewa kwa mara ya pili, lakini mnaporejea tena kwa mara ya pili, mtakutana na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikutakeni katika dunia, kwamba kila mmoja atumie alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, atumie akili yake kwa ajili ya kutafuta nyumba ya akhera, atumie muda wake. Tumepewa muda, tumepewa afya, tumepewa uzima, tutumie afya zetu kwa ajili ya kutafuta nyumba ya akhera. Ndugu zangu Waislamu, hebu tujiulize, wangapi katika sisi tangu tumeamka asubuhi kuna jambo gani ambalo tumelifanya kwa kutumia uzima tulionao, kutumia afya tulionayo, kutumia akili tulizonazo kwa ajili ya kutafuta nyumba ya akhera? Tumefanya mangapi? Zaidi ya saa hizi tumekuja msikitini basi, na kubwa zaidi labda tuliipata swala ya alfajiri basi. Katikati hapa tumetumia jambo gani? Tumefanya jambo gani kwa ajili ya akhera yetu? Umeingia hata msikitini ukaona msikiti mchafu ukasafisha. Ndugu zangu, utakuta hakuna yeyote ambaye amefanya kwa ajili ya kutafuta nyumba yake ya akhera zaidi ya kusubiri faradhi imefika, faradhi imefika, faradhi imefika. Yani tunaona kama vile yale ambayo anatutaka sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyafanya ni kuswali swala tano basi. Uswali asubuhi, adhuhuri, la asri, maghribi, isha wa khalas, umemaliza. Ndugu zangu, hatujamaliza bado. Hatujamaliza bado. Ukitekeleza swala tano, hii ni nguzo moja tu, na Uislamu umejengwa katika nguzo tano, ni nguzo moja tu ya swala tano. Kwa hiyo tusitosheke kwa nguzo moja, tusitosheke kwa swala tano, tutumie nafsi zetu, tutumie nguvu zetu, tutumie jitihada zetu, tutumie maarifa yetu kwa ajili ya kuangalia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vipi inaweza ikasonga mbele. Wangapi tumekaa hata siku moja katika mitaa tunayoishi, nyumba ya jirani yako, ndugu yako, jamaa yako, jirani yako ana watoto, watoto wa Kiislamu, naye ni Muislamu, hajaswali hata siku moja. Watoto wala hawana habari ya madrasa. Nyumba moja kuna nyumba mbili, zaidi ya mbili, hata siku moja hujatoka. Piga hata hatua yako, tumia akili ulionayo, Tumia afya ulionayo, nenda kamkumbushe ndugu yako, wakumbushe watoto wake, wasukume watoto wake waweze kuingia madrasa, msukume mzazi wa watoto hao aweze kutekeleza ibada ya swala kama vile wewe unavyotekeleza. Ndugu zangu, hatuyafanyi haya. Allah anatuambia wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira, tumieni kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni kwa ajili ya kuijenga nyumba ya akhira, kwa sababu walal akhiratu khairul laka minal ula. Maisha ya akhira, ndugu zangu, ni bora zaidi kuliko maisha ya duniani. Maisha ya akhera ni bora zaidi kuliko maisha ya duniani, na ndio maana Allah anatutaka kila mmoja atafute kuyajenga maisha yake ambayo atakayokwenda kuishi kesho akhera. Ndugu Waislamu, tunakumbushana haya kwa sababu maisha ni mafupi, dunia ni fupi. Kila mmoja achukue nafasi, achukue wakati, aanze kupiga mahesabu. Piga mahesabu kwa miaka ulionayo. Una miaka 60, 50, 40, miaka yoyote ulionayo, piga mahesabu. Hasibu anfusakum, ihesabu nafsi yako, ipigie mahesabu nafsi yako. Umefanya mangapi kwa ajili ya nyumba yako ya akhera? Mangapi uliofanya kwa ajili ya kesho akhera? Umefanya mazuri kwa ajili ya akhera au umefanya mabaya? Yote yapigie mahesabu hayo, kwa sababu matendo yote anayoyafanya mwanadamu, matendo yote anayoyafanya mwanadamu, yawe mazuri yawe mabaya, musajjalu, yanaandikwa, yanarekodiwa katika kitabu. Kiraman katibin, kuna waandishi ambao ni watukufu wanayasajili hayo matendo. Kila tendo unalolifanya linaandikwa. Wa inna alaikum lahafidhin, wapo wanaokuhifadhini katika matendo mnayoyafanya. Lakini siku ya siku itafika utakapotaka kwenda akhera, utayaona hayo uliyoyafanya, yawe mazuri yawe mabaya, yawe makubwa yawe madogo, yote utayaona. Ulifanya dhulma ukawadhulumu watu, utayakuta yamesajiliwa. Ulikula rushwa, ulitoa rushwa, utayakuta yamesajiliwa. Ulisengenya, utayakuta yamesajiliwa. Ulisaidia katika ovu la aina yoyote lile, utalikuta limesajiliwa. Ulitoa sadaka kidogo, utaikuta imesajiliwa. Ulienda nyumba ya jirani ukamwambia, ndugu yangu, jamaa yangu, we ni Muislamu kama mimi, lakini sijakuona hata siku moja ukiingia msikitini. Hebu na watoto hawa wasukume nao waingie msikitini. Wallahi utalikuta limesajiliwa, na hili ndilo kubwa zaidi. Ndugu zangu, tupate hamasa ya kuhamasishana sisi kwa sisi. Hili ni kubwa zaidi. Ukamhamasisha ndugu yako akaingia katika kutekeleza ibada, kila atakachofanya katika ibada yake unaandikiwa na wewe, anayafanya yeye na wewe unaandikiwa. Umehamasisha mtoto akaenda akasoma Suratul Fatiha, akasoma alhamdulillahi rabbil alamin, akaishika sura hii. Wallahi kila atakapokuwa anasoma sura hii unaandikiwa thawabu na wewe, na thawabu zake sio mchezo ndugu zangu, ni thawabu nyingi. Ikiwa Mtume anatuambia man qaraa harfan fi kitabillahi falahu ashru falahu hasana, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah anaandikiwa jema. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja ni sawasawa na mema 10. Kwa herufi moja unaandikiwa mema 10. Suratul Fatiha ina herufi ngapi? Hizo thawabu zitakazopatikana kwa huyu uliomhamasisha, na wewe pia utazikuta kwenye kitabu zako zinasajiliwa. Ndugu zangu, tutumie akili zetu, tutumie maarifa yetu, tutumie afya yetu kwa ajili ya kutengeneza nyumba ya akhera, nyumba ambayo haina shaka, nyumba ambayo kimbia utakavyokimbia, jisahaulishe utakavyojisahaulisha, vyovyote utakavyofanya utakutana nayo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba yastajib lakum.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, amma ba'd. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tansa nasibaka minad dunya, na wala usisahau fungu lako la duniani. Usisahau fungu lako la duniani, kwa maana usisahau kutumia akili uliyopewa, usisahau kutumia maarifa uliyopewa, usisahau kutumia afya, elimu, uzima kwa ajili ya kutafuta maisha yako ya duniani. Angalia uadilifu wa Uislamu, dini ya uadilifu, dini ya usawa. Tafuta maisha ya akhera, lakini usisahau fungu lako la duniani. Dunia pia inakutaka uitafute. Allah subhanahu wa ta'ala ametanguliza kwanza maisha ya akhera, akafuatiliza maisha ya duniani. Tunaweza tukajiuliza kwa nini? Kwa nini hali ya kuwa maisha ya duniani ndiyo yanayoanza? Tukimaliza maisha ya duniani ndipo tunapokwenda akhera. Hatuanzi maisha ya akhera tukaenda duniani. Lakini mbona kwenye maneno ameanza kuamrisha kwamba tutafute maisha ya akhera, akamalizia maisha ya duniani? Allah amezungumza haya ndugu zangu. Allah huwa alladhi khaliquna wa huwa alladhi ya'rifuna. Allah ndio ambaye anatujua sisi, Allah ndio ambaye katuumba sisi, anamjua kila mmoja. Ametujua sana sisi wanadamu kwamba ni wenye pupa, ni wenye hamasa sana kutafuta maisha ya duniani kuliko maisha ya akhera. Maisha ya akhera tumeyapa nafasi ndogo sana, lakini dunia ndio tumeipa nafasi kubwa. Kwa ajili hiyo ndio maana akaanza kuhamasisha kwanza tutafute maisha ya akhera, alafu mwisho akamalizia tusisahau maisha yetu ya duniani. Huu ndio uadilifu wa Uislamu. Ndugu zangu, tukimaliza katika hutuba yetu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, na ufanye vizuri, fanya vizuri kama Allah alivyokufanyia wewe vizuri. Maneno ya kuzingatia sana haya pia, kwamba ishi vizuri, ishi vizuri na watu, uonekane ni jirani mzuri na wale unaoishi nao, kama vile Allah alivyokufanyia wewe vizuri. Amekuumba vizuri, amekupa jiumbile zuri kabisa, mpaka mwenyewe akasifia katika Qur'ani, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri sana. Allah amelisifia umbile la mwanadamu. Fanya vizuri na wewe kama Allah alivyokufanyia wewe vizuri. Ishi vizuri na majirani, ishi vizuri na watu, usidhulumu. Saidia anayedhulumiwa, saidia anayedhulumu kurejesha kile alichodhulumu. Fanya mazuri mazuri kwa watu ambao unaoishi nao. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuzindua pia katika haya maisha ambayo ni mafupi, dunia ambayo ni fupi, muda mchache tutaiacha. Tufanye vizuri, tuishi vizuri, tutengeneze sira yetu, historia yetu, tarehe yetu iwe nzuri. Wapo ndugu zangu ambao maisha yao wanatengeneza historia zao mbaya, wanatengeneza sira zao mbaya. Leo hii yani unaishi na watu, watu wanatamani wewe ufe, watu wanatamani uondoke, watu wanakuombea fulani yule bwana Mungu angemuondoa tu. Tutengeneze sira nzuri, hata ukifa watu wasikitike kwa sababu ya kufa kwako, watu wakukumbuke. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamwaga malaika, anawasambaza malaika kila sehemu anapokuwa amekufa mtu. Malaika hawa kazi yao ni kuchukua habari, wanatembea kwa kila mmoja, wanasikiliza, wanamzungumziaje huyu aliyekufa. Hebu tutengeneze yaliyokuwa mazuri kwa hawa malaika, wayachukue yaliyokuwa mazuri, hata wakifika wakute yule bwana fulani bwana, uzungumziwe kwa uzuri na usizungumziwe kwa ubaya. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya vizuri kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokufanyia wewe. Ndugu zangu Waislamu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kumbukumbu ya haya tunayokumbushana.
Wallahi ni maneno ya muhimu sana ambayo kila mmoja anatakiwa kuyakumbuka. Dunia ni fupi kama tulivyokumbushana, kila mmoja akumbuke kuwa dunia ni fupi, maisha ni mafupi. Lakini pia katika ufupi wake huu tutumie akili zetu, tutumie maarifa yetu kwa ajili ya kuandaa nyumba ya akhera, nyumba ambayo kila mmoja ataiendea, nyumba ambayo kila mmoja atakutana na yale aliyoyafanya. Yote unayoyafanya hakuna linalosahaulika, yote utayakuta. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ukifanya jema dogo utaliona, na ukifanya ovu dogo utaliona. Chochote utakachokifanya utakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakulipa kwa ukamilifu, wala Allah hana sifa ya kumdhulumu mja. Kila mmoja atalipwa kutokana na yale aliyoyafanya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala afanye wepesi haya yaingie katika vifua vyetu na yaweze kutoka katika viungo vyetu. Atuonyeshe haki tuifuate na batili tuiache. Allahumma inna na'udhu bika minal baras. Allahumma inna na'udhu bika minal junun. Allahumma inna na'udhu bika minal judham. Allahumma inna na'udhu bika min sayyi al-asqam. Allahumma srif 'anna al-waba. Allahumma srif 'anna al-corona. Allahumma srif 'anna al-corona. Allahumma srif 'anna al-corona. Allahumma ahsin khitamana wa tawaffana ala kalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.